Msichana Prince Rubari alikimbia mpaka suruali ikachana na upepo, lakini hakuacha kutimua mbio, huku akiongozana na boyfriend wake kijana Jonathan Gabot. Askari walipata taarifa katika mji huo na wenyewe wakaanza kupata. Ndipo huyo aliyekuwa anawakaribia alipotandikwa shaba. Bado wakaendelea kukotora, na huyu mama Prince Rubari alikotora kweli kweli, wakabamisha hapo na gari iliyokuwa inawafukuza ikapata haki yake. Kanali Gabo wakati anajaribu kupiga simu ili kuulizia wako wapi, alisikia watu wanapiga mlango. Akamwambia ingia ndani.
Come in.
Ingia ndani. Kumbe na huyu kanali vile vile hakuwa mtu wa usalama.
For me.
Wakiwa mle ndani wakiwa na Kanali Gabo,
Alert.
These people have spies everywhere. Lots of years to go.
watu wana upelelezi kila sehemu.
Stork.
What did you forget?
None of this stuff has been done. Nothing's been packed.
I don't think we'll be able.
Wakati wapo wanazungumza na Kanali Gabo, walisikia risasi zinatoka pembeni.
Hey, Mackle. Oh.
This is a real shame, Cabot.
Gabot hakujua risasi imetoka wapi.
I always said that special intelligence should have handled this whole operation. Double blackmail. Well, that cleans up things here. You leave in the morning.
Kumbe huyu ambaye alikuwa anaitwa Han, yeye ndiye alikuwa na mipango kamili ya kuonyesha njia ni wapi watakapopitia ili kufika kwenye nchi ya Pamistan. Aliweza kuwapa usafiri wa punda pamoja na farasi na kuwapa watu wa kuwasindikiza kupitia katika mabonde pamoja na milima na kwenye mito na njia moja ngumu ngumu kuelekea kwenye nchi ya Pamistan. Njia hiyo haikuwa njia rahisi. Sehemu nyingine ilibidi waondoke kwa kutumia boti ambalo limejazwa upepo. Baada ya walinzi kuwafikisha pwani kwenye mto huo, kijana John Gabot pamoja na Prince Rubali walichukua mtumbwi huo uliokuwa unakwenda msobe msobe kupitia kwenye huo mto uliokuwa unakwenda kasi kupitia kwenye makorongo. Ni safari ya kuelekea Pamistan. Yeye kijana John Gabot anakwenda kwenye shindano la kupata michuzi na msichana huyu anarudi nyumbani. Wakati wako njiani wanakwenda, kama kawaida, walinzi ambao walikuwa wameenea maeneo mbalimbali walikuwa wanaendelea kuangalia ni nani anayekuja na mtoto wa mfalme. Wao walidhania kwamba inawezekana anayekuja na mtoto huyo mfalme bila shaka ana nia ya kutaka kumwoa huyo msichana. Hivyo kijana Richard Norton au Zamil alikuwa ameandaa vikwazo kwa yoyote anayeingia kwenye nchi hiyo aweze kuzuiwa kabla ya kufika Pamistan. Wakati wanateremka pwani kwenye mto huo, maninja walitokea sehemu mbalimbali. Alipojaribu kumuuliza Prince Rubale kuhusu watu wao, sema ndio, ni watu wa baba yangu.
Your people?
Kumbe hawakuwa watu wa usalama, walikuwa wanamtafuta kijana Jonathan Gabot ili kummaliza nguvu kabla ya kufika kwenye mashindano. Walipoteremka kwenye farasi, moja kwa moja walikwenda kumzunguka kijana John Gabot ambaye alijitahidi kwanza kupambana naye, lakini baadaye walimzidi nguvu.